Nashauri, ingawa si dhambi, zingatia usioe mwenye umri sawa na wewe. Yaani mwanaume tunashauri awe mkubwa, na ndio maana Adam aliumbwa kwanza, akajua mazingira yote. Hawa alipokuja alikuwa anamwambia tu, huyu hapa anaitwa tembo, huyu hapa anaitwa simba, hili linaitwa chungwa, hili linaitwa embe. Kwa nini usioe mwenye umri mmoja na wewe? Sisi wanawake tunazeeka mapema, na kwa kuwa sisi tunazeeka mapema, mwanaume ukioa yule ambaye mna umri sawa, kuna umri utakapofika huyu mama mwana, Mungu alivyoumba wanavyoendelea kuzeeka, na inategemeana na vyakula, labda hata ajui yale nini, hatamani mahusiano ya mwanaume. Alafu umri huo huo wa mwanaume ndiye anahitaji sana mwanamke. Kwa hiyo wakikaa ndani ya nyumba hawa watu wawili, huyu anahitaji, huyu hahitaji, mambo hayaendi. Na ndio maana ninyi ni mashahidi, wale wanaohangaika sana na michepuke na mpango wa kando huwa ni vijana, ni watu wazima, watu wazima, kwa sababu kule nyumbani mambo hayaendi, na baba hakuwa na urafiki na mke wake. Maana mkiwa marafiki, huyu mama atakusaidia mpaka mzeeke. Na hivyo nakukumbusha we mwanaume kijana, acha ukali, fanya urafiki na mke wako, ndipo maisha yataenda. Lakini pia sisi wanawake tunaonekana wazee haraka, na hasa kama mwanamke hajui ale nini avae nini, utaogopa hata kuongozana naye, maana mkiongozana ni kama mtu ameongozana na anti yake.